Njema na unaiangalia Asubuhi na ZBC. Mtazamaji, tuna mwendelezo wa vipindi kutoka Taasisi ya Viwango Zanzibar. Leo hii tunaye Moza Rajab Baraka, huyu afisa sheria kutoka ZBS. Atazungumza swala zima la sheria ya viwango. Karibu sana katika studio zetu.
Asante ndugu mtangazaji.
Kipindi kilichopita mtazamaji, tulizungumza mengi tu kuhusiana na hii taasisi ya viwango. Kama nilivyokuarifu, tutazungumza sheria ya viwango. Moza, wanawake wamejikita katika uongozi na wao wanataka nafasi kama alivyobahatika na yeye kuwa mwanaharakati, ni kiongozi, wengi wanawaona, lakini kubwa zaidi lile la juzi lile talizungumza wenyewe.
Inaitwa Sheria ya Viwango namba 1 ambayo ilisainiwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka 2011.
Karibuni sana. Siti la bendera.
Sheria hii imegawika katika vifungu vikuu au sehemu kuu 6. Na katika sehemu hizi kiujumla kuna vifungu 37. Tukiangalia katika sehemu ya kwanza ya sheria hii tunakuta jina dogo pamoja na kuanza kutumika kwake. Tunakuta ni maeneo gani hasa sheria hii inaweza kutumika, na vile vile tunakuta maana ya maneno kwa mujibu wa sheria kama yalivyotumika. Tukiangalia katika sehemu ya pili ya sheria hii tunakuta kuundwa kwa taasisi yenyewe ambayo ni Taasisi ya Viwango Zanzibar. Kuna kazi za taasisi, kuna uteuzi wa mkurugenzi mkuu wa taasisi. Vile vile tunakuta kuteuliwa kwa watumishi mbalimbali wa taasisi. Vile vile kuna suala zima la bodi ya wakurugenzi pamoja na majukumu yake kisheria na nguvu ambayo imepewa bodi katika kuteua kamati mbalimbali kwa ajili ya kuendeleza kazi zao.
Ndio, asante. Lakini uwepo wa taasisi ya sheria, hebu tuambie taasisi hii ya viwango kisheria ina kazi gani labda?
Asante ndugu mtangazaji. Kisheria, Taasisi ya Viwango Zanzibar ina majukumu mengi. Kama utaiangalia sheria yetu katika kifungu cha 5 unakuta kuna kazi zinazopata 15 ambazo zimeelezewa ndani ya sheria ile. Lakini majukumu makubwa hasa ya sheria hii ni kuandaa viwango, kuviendeleza pamoja na kushajihisha matumizi ya viwango kwa jamii nzima. Vile vile tuna kazi ya kupima pamoja na kuchukua sample mbalimbali, ikiwa ni katika entry point, nikimaanisha sehemu ambazo mizigo inaingia bandarini au katika sehemu za uzalishaji. Vile vile tuna kazi ya kutoza ada mbalimbali kutokana na huduma tunazozitoa kama taasisi, na vile vile tuna kazi ya kufanya calibration katika vifaa tofauti ambavyo vinatumika katika masuala ya maabara au bidhaa nyingine ambazo zinaendana na masuala haya.
Moza, nini wajibu wa ZBS katika ukaguzi wa bidhaa hapa nchini? Wajibu wake ni nini?
Asante. Wajibu mkubwa wa ukaguzi wa bidhaa ni kuhakikisha bidhaa zote ambazo zinaingizwa katika Zanzibar ziko katika hali ya usalama na ziko katika viwango ambavyo Zanzibar imeviandaa. Hilo ndio lengo kuu.
Mna mipango gani, mikakati ambayo mmeiweka katika shirika la viwango Zanzibar ZBS kuhusiana na sheria?
Asante ndugu mtangazaji. Mikakati kuhusiana na sheria yetu iko mingi. Kwanza tulishafanya mikutano mbalimbali kwa wafanyabiashara pamoja na Wajasiriamali wadogo wadogo katika kushajihisha matumizi ya viwango na kuhakikisha zile bidhaa ambazo zinaingizwa hali ya ubora ambao unatakiwa.
Mna mpango gani au mashirikiano gani baina ya taasisi ya Tanzania na ya Zanzibar?
Asante. Kwa kumbukumbu, mnamo tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka huu tulisha saini hati ya makubaliano baina ya taasisi ya Zanzibar pamoja na shirika la viwango Tanzania katika kuandaa pamoja na kuendeleza viwango, pia kutoa utaalamu na wataalamu katika shirika lao pamoja na taasisi yetu ili kuona ni namna gani tunaweza tukaendeleza taasisi zetu.
Kama bidhaa imekuja nchini, imetoka kule Tanzania, pengine hawajaikagua au pengine imetokezea bahati mbaya hapa, mkisha kuikagua ile bidhaa mkiwa haina viwango, mna jukumu gani kama ni mtu wa sheria?
Asante. Jukumu hasa na namna ambavyo imeelezwa katika sheria, pale sampuli ya bidhaa inapochukuliwa na ikaonekana haina kiwango kile ambacho Zanzibar imekiweka, bidhaa hiyo moja kwa moja kwanza inasimamishwa kuingia sokoni, na ikiwa itasimamishwa, manake kuna utaratibu ambao umeandaliwa, aidha kuiangamiza ile bidhaa au kumruhusu yule aliyeingiza kuirudisha bidhaa kule ambako amechukua na kwa gharama zake yeye mwenyewe.
Kipindi kilichopita kuna mwananchi alilalamika kuwa kuna bidhaa zinaletwa vyakula, walizungumza matunda hivi, wanaangalia watu wa hospitali. Kama mwanasheria wa ZBS pale, yule mtu akisha kuonekana anakosa pale, nini jukumu lako? Kwa sababu tunajua sheria inasimama. Nini jukumu lako na yule nini anatakiwa afanye mfanya biashara?
Asante. Kwanza, mfanya biashara kama mfanya biashara anatakiwa kwanza atambue taratibu zote ambazo yeye zinamfanya mpaka akaingiza bidhaa ile. Atambue sheria ya viwango Zanzibar inasema nini, kwa sababu tukiangalia katika upande wa bidhaa ambazo ni za lazima, inahusisha bidhaa ile iwe ni miongoni mwa bidhaa ambazo itamlinda mtumiaji pamoja na mazingira yake. Kwa hiyo kama amekiuka moja kwa moja kwa mujibu wa sheria ya viwango, ukiangalia katika kifungu cha 23, 24, 25 vimeelezea makosa tofauti pamoja na adhabu ambazo zinaweza zikatolewa kwa makosa kama haya.
Mjasiriamali mdogo mdogo anapokosea, sheria yenu iko kwa Kiswahili, sheria iko kwa Kiingereza, kwa sababu sheria nyingi za Zanzibar zinaonekana zipo za Kiingereza. Na wengine hasa wajasiriamali hawa wanaoibuka sasa hivi pengine kusoma hawaelewi vizuri Kiingereza. Mmejipangaje na sheria yenu kama iko kwa Kiingereza, mnawasaidiaje hawa wajasiriamali wadogo wadogo?
Asante kwa swali zuri. Ni kweli sheria yetu iko kwa lugha ya Kiingereza, lakini tuliandaa mikutano mbalimbali kwa wajasiriamali, na katika kuelezea sheria yetu mara nyingi tunajaribu kuielezea kwa lugha ya Kiswahili ili na wao wapate uelewa juu ya nini hasa kimezungumziwa ndani ya sheria namba 1 ya mwaka 2014.
Lakini ipo ya Kiingereza.
Yeah.
Mtajipanga ili mwanasheria wewe uibadilishe iwe kwa Kiswahili, kwa sababu mfanya biashara anapokuja pale anastahili na yeye kupewa ili akaipitie panapo mapungufu ili ajue.
Ndio. Ni kweli, nadhani hili ni suala ambalo moja kwa moja tunaweza tukalipeleka Baraza la Wawakilishi, ni ombi, kwa sababu wao wenyewe ndio wanaohusika katika haya masuala mazima ya utungaji wa sheria.
Asante kwa majibu yako mazuri. Mtazamaji, ni wakati wako huu wa kuuliza swala au wa kupiga simu kuhusiana na taasisi ya viwango hapa Zanzibar. Tumezungumza kuhusiana na sheria ya viwango. Viwango tumesikia nini maana ya viwango kipindi kilichopita, lakini kama una bidhaa inaingia nchini au una biashara ipo hapo unataka iwe vizuri, iwe na viwango, ZBS ipo kwa ajili yako mwananchi, mfanya biashara. Kwa hiyo tunaomba upige simu, nambari yetu ni 0775 02 0447. Moza, wakati tunasubiria simu, nitajie misingi mikuu mitatu ya hii sheria ambayo inasimama kwenye viwango.
Naam. Asante ndugu mtangazaji. Misingi mikuu mitatu ambayo inasimama katika viwango, kwanza ni kuhakikisha viwango vyenyewe vinaendelezwa. Pia.